Chichichichichi, wampiga kofi shehe kisa kuomba 200 usiku akosa usingizi wewe.
Shehe, wasamehe vijana hao.
Mi mwenyewe kijana wa zamani. Kiuno, aliyekwambia unipige kofi la kuniletea hisia ni nani?
Nilikuwa nakwambia shehe, sina 200, unanilazimisha. Ikabidi nikuchangamshe kidogo shehe.
Ndo nichangamshe na makofi na uzee huu? Hivi wewe una akili kweli? Si wewe ndo waitwa Kiuno? Ama kweli akili zako umeziacha kwenye kiuno.
Umeanza sasa shehe. Nikuweke kofi lingine useme Kiuno mkorofi.
Wewe unaonekana mbishi. Sa ngoja tuoneshane ukatili tuone nani mkatili zaidi.
Kiuno, mwombe msamaha shehe, ana roho mbaya sana, hatakuacha salama. Atanifanyaje?
Ah, sawa Kiuno, mi sikusumbui, ila kitakacho kukuta usinilaumu mimi. Kwa heri.
Kiuno, mfuate kamwombe msamaha, haelewekagi, anaweza kukutoa kizazi yule. Atanifanyaje na wewe? Kiuno, mi naenda, ila kumbuka maji yakikuvulia nguo shari tuyaoge. Eti maji yakikuvulia nguo, eti maji, mvua ikikuvulia nguo, mvua maji, mtu ukiavulia nguo maji shari tuyaoge. Sijui nimfate shehe nikamwombe msamaha, ila hamna, atajikuta blandi mno. Yaani mimi niende nikajishushe. Ila mbona utumbo unaenda kasi? Au shehe ameshafanya mambo? Mbona nalala usingizi auji? Nimekumbuka shehe, hapo unaweza kulala asubuhi ukaamka umepoteza ujana wako. Hivi nilijiamini nini kumwambia shehe kwamba hana cha kunifanya?
Na mimi nilikuwa na kushangaa.
Shehe, umefika saa ngapi hapa? Halafu na kwa nini umevaa kisingledi kwenye chumba cha mwanaume mwenzio?
Usijali bwana Kiuno, nimekuja tumalizane. Kwanza nitafurahi kama jina lako likiendana na wewe mwenyewe ulivyo, yaani Kiuno, fundi wa kukata kiuno.
Mandevu, naona kama umenisahau. Nakupa dakika moja, potea hapa.
Kitu ambacho kijui Kiuno, siwezi kuondoka hapa sijapata chochote kitu.
Ah, basi sawa, chukua unachokitaka.
Kiuno, wewe onyesha matilio yako yote ya depo, ila mimi hapa sitoki bila chochote kitu, yaani piga makofi mpaka ulizike.
Usijali, tunataka uondoke bila kizazi. Endelea kukaza.
Kiuno, unamaanisha unataka unitoe kizazi?
Sio kizazi tu, yaani hapa mpaka kishundo utakipoteza. Yaani mimi nikubali kupoteza ujana wangu kwa mambo ya kijinga? Nilimwambia Kiuno, omba msamaha asikie. Ona sasa, ni milio tu inasikika huko.
Kiuno, usione nimekaa kiboyaboya na kuhesabia makofi, umefikisha 80, bado zamu yangu na mimi.
Kumbe unahesabu, kula chuma hicho. Kumbe leo Mandevu kakutana na jiwe liloshindikana na wahasi.
Mzee Bata, sitaki mazoea na wewe. Kwanza wewe si una chumba chako, ya nini kufuatilia mambo ya chumba cha pili? Au umenisahau?
Nikitazama ulivyojaza ndevu kwenye masharubu, siamini kama Kiuno amekushinda. Ama kweli we ni mbwa tu.
Unasemaje mzee Bata?
We ni mbwa tu.
Nikufate hapo?
Sumalizane na Kiuno kwanza. Mzee, pigo linalofuata ni la kutoa utumbo nje. Sasa niambie, utaondoka au nikufyatue kizazi?
Bado nipo sana.
Shehe, siondoke.
Mwisho wako kutoe manyanya mshenzi.
Mzee Bata, nimekuambia ukae kimya lakini usikii. Nikitoka hapa naanza na wewe. Si unajikuta hujui kutuliza kwa mdomo?
Basi yaishe, sitaki matatizo mimi.
Ndo utulize kikombe hicho.
Na usingizi, kwa naomba utoke kwangu nilale.
Kiuno, sasa hivi usiku. Nitaenda kesho, tulale wote tu.
Yaani nimkabidhi fisi bucha, nitakuwa na akili. Hebu toka kwangu.
Kiuno, sijawahi kushindwa kitu. Hapa sitoki.
Ila watu hawalizikagi kwa mikofi ile, ukute hapo amejinyea, alafu bado analazimisha. Ngoja mimi niendelee kusikiliza milio.
Mzee Bata, nilikwambia ukae kimya lakini wewe umebabwaja. Umefikia stage ya kunambia mimi nimejinyea. Hivi ushaona wapi mtu mwenye kipara na sharubu anajinyea?
Unanichekesha. Wakati watu wenye vipara na sharubu kama zako ndo wanaongoza kwa kujinyea.
Usiishi kwa kukalili Mzee Bata. Wengine hawajui kutunza sharubu zao vizuri, ndio maana wanakaa wanajinyea ovyo ovyo. Yaani tumakofi kidogo tu twa dogo Kiuno ndo tunifanye nijinyee.
Inavyoonekana Mr. Masharubu, wewe umeachia nya wewe. Maana mtu ukimwambia kweli anaumia, umeachia nya wewe.
Hii fezea sijui nani atanifichia. Ina maana hii nya yangu inanuka mpaka chumba cha pili.
Ulivyoona aibu, umekuja kwenye chumba changu na nilikuwa nakwambia toka, ondoka, unang'ang'ania. Ona sasa chumba kizima hiki nya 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 nya.
Ila niko sawa Kiuno. Watu wenye kipara na masharubu nya zao huwa hazinuki. Si kweli?
Inavyoonekana wewe unazeeka, pua unaziacha utotoni. Yaani nya inanuka mpaka kwenye chumba changu, alafu unasema eti nya yangu hainuki.
Mzee Bata, angalia vizuri kwenye chumba chako. Ukuta unahifadhi nya kwenye makopo, mikojo, ndo vinavyonuka. Ila kusema kwamba nya yangu inanuka sio kweli. Watu wenye vipara na masharubu nya zao hazinuki.
Yaani na uzeuni wewe unatunza nya kwenye makopo, mara mikojo. Nisikilize vizuri, yaani tuliza pua zako, ni nya yako hiyo. Mr. Uchebe, nimeshachoka kusikiliza nya yako. Toka kwenye chumba changu, maana nya yako inanuka sio kawaida.
Acha uongo Kiuno. Ukute nao unahifadhi nya kwenye makopo, mikojo ndo inayonuka. Ila kusema kwamba nya yangu inanuka, hamna. Basi baba, mimi naondoka na nya yangu. Hizo stenti siziwezi, utakuja kuniua.
I wonder.
Taarifa kutoka Maridadi. Hii iko wazi kuwa Yanga anamwogopa Simba, anatumia janja janja tu.
I wonder.
Kumbe nilipo wapo, ndugu mtazamaji. Kwa mfano Kajala akamtagi Diamond Platnumz na kusema anampenda live. Unafikiri Harmonize atachukuliaje hilo swala?
Binafsi mimi naoa. Mimi? Mimi naoa mwana. Yaani naoa kwanza sisi sifa ya watu sisi weusi huwa hatuogi. Yaani hatuogi kabisa. Ikitokea nafasi kama hiyo, mimi naoa mzee. Yaani wewe hujanielewa. Ikitokea nafasi kama hii, mimi naoa.
Kati ya Harmonize na Alikiba nani star?
Mi kwa upande wangu navyoona pale, kwa mfano Dogonoma angeungana na Dogo Pattern, wangetoa hit kali sana. Wangetoa hit kali sana blaza, na ile hit isingefikika hapa Tanzania.
Nahisi labda utakuwa hujanielewa swali langu vizuri. Nauliza kwamba kati ya Alikiba na Harmonize nani star?
Nimekuelewa, ndio maana nikasema pale Dogonoma akiungana na Dogo Pattern wakapiga geng yao maana. Umeona? Geng ya maana, wale wanapiga kazi blaza. Alafu pale wanamweka na Best Nasso. Wanapiga kazi sana. Wanapiga kazi.
Basi asante kwa ushirikiano wako.
Aya, sawa blaza.
Unaweza ukatubia siri kwa nini Billnass na Nandy hawaachani?
Ah, yani Linandi bwana, eti linampendea Billnass kipara, kati kipara mimi mwenyewe naweza nikanyoa tena kwa 200.
Kumlazi, nitarudia swali. Unaweza ukatubia siri kwa nini Billnass na Nandy hawaachani?
Ah, kwanza Nandy angepata bahati ya kuwa na mimi. Ah, mi tajiri mkubwa sana. Yaani Mpanda nzima wananijua. Yaani so kwa wale wauza vyuma na wauza chakavu wote na yaani mimi wote wananijua, yaani wananijua.
Kati ya ex wako na mpenzi wako yupi mtamu?
Unasema?
Kati ya ex wako na mpenzi wako yupi mtamu?
Kwa hapo sijajua kiukweli. Unajua mambo badilika. Sawa? Ingelikuwa kama inawezekana mpenzi wangu angekuwepo hapa na ex wangu angekuwepo kwa hapa. Kwa sababu hatuwezi kujua ex wangu kwa sasa amekuwa na mabadiliko gani kwa sasa. Aidha mpenzi wangu kamzidi ama ex kamzidi mpenzi wangu.
Kwa mfano nikakupa milioni 300 utazifanyia nini? Kumlazi, nitarudia. Kwa mfano nikakupa milioni 300 utazifanyia nini? Shika 10,000 kama advance. Kwa mfano nikakupa milioni 300 utazifanyia nini?
Unajua mimi.
Naomba 10,000 yangu. Kati ya mke wa mtu na mume wa mtu upi sumu?
Kwanza usifananishe sumu na vitu vya ajabu. Sumu haibahatishi. Kwanza mke wa sumu ni mme wa sumu na mke unanikela bwana. Ah, we.
Mwanaume unaambiwa na Chief Goodlive, jiunge na mkono wa pesa, unaogopa. Sasa nini maana ya kuzaliwa wa kiume? Acha ujinga, kachukue pesa.